Wale wa kabila pia wakifika kwa mkutano wako usisinzie na hata usiwapatie nafasi, maana wao wanachochea Wakenya kwa njia ambayo si mzuri. Huwezi kuwa kiongozi umestaafu unahubiri ukabila. Huwezi kukaa kwa madhabahu kama hii unahubiri ukabila. Ndio unaona tunasema hata kiongozi wa taifa anaweza kutoka sehemu ya pwani kama Wakenya wengine wamejiuza vizuri. Lakini nilikuwa namwambia huyu gavana wa Mombasa, sisi wanasiasa wanaume wa kisasa, kama ingelikuwa hii ndio tabia yetu, hatungelioa wanawake kwa sababu hatuna lugha ya kuzungumzia watu. Wanawake hawangekuwa wanakuja katika maboma zetu, kwa sababu lugha ambaye tunaongea barazani, mazishi na mali kwengine ni lugha ambaye ni ya kuchochea Wakenya. Na tunataka kuuliza we pia askofu na askofu ambaye mko hapa, maaskofu ambaye wanapeana microphone kwa uchochezi katika taifa la Kenya, lazima pia na sisi tuwaulize, ombeeni wao askofu, kwa sababu kuna askofu wengine wanakata shortcut, wanavaa mavazi kama yenu, na hawa ni wakora, wanataka tu kutoa sadaka kwa wananchi na wawe matajiri, lakini hawawezi kusema yale yako katika Biblia. Kwa hivyo hakuna Mkikuyu mkabila, ni mmoja ambaye ana champion ukabila.